E bana Ostaz Juma, tulikuwa tunafahamu na tunafahamu kwamba usiku wa jana kuamkia hii leo, nazungumzia katika viunga vya Zanzibar, visiwa vya Zanzibar, tuzo za Trace Music Awards ambazo kwa Tanzania zimefanyikia Zanzibar na pengine ni mara ya kwanza kama sikosei, zimeweza kufika Tanzania, lakini kuna vitu ambavyo vimetokea huko katika usiku wa tuzo. Moja kati ya kitu ambacho kinaibua stori nyingi sana ni swala la Diamond pamoja na Harmonize kukutana, na inafahamika kwamba wawili hawa wako na utofauti. Sasa nikasema ngoja nimtafute Ustaz Juma na Musoma ambaye pia ni rafiki wa Harmonize atujuze kwamba hii moment amepokeaje ya Diamond pamoja na Harmonize.
Mimi nimeipokea vizuri bro. Unajua wasanii wakielewana kama hivyo ni kitu cha kufurahisha, ni kitu ambacho kinasongesha mbali mziki wetu. Hicho ni kitu ambacho nakitumainia, nakipenda. Na isitoshe niseme tu kwamba Harmonize ndio amechangamsha tamasha hilo huo usiku wa Trace. Harmonize ndio amechangamsha kwa sababu ukiona mambo yote yanayo trend yanahusiana na mambo ya Harmonize. Bila Harmonize nafikiri hilo tamasha pia lisingependeza. Kwa hiyo tukubaliane kwamba Harmonize ana nyota ya kipekee, Harmonize ana idea za kipekee. Tuombe tu Mwenyezi Mungu wasanii wetu wawe na mapenzi ya dhati kama hivyo. Kwa hiyo kitendo cha kwamba Harmonize amekutana na Diamond ni kitu ambacho mimi pia nimekifurahia, na Diamond pia ameonyesha furaha kukutana na mwanamuziki mkubwa kama yule. Kwa hiyo mtu yoyote anapokuwa na support ana support na anaonyesha furaha kumfurahikia mwanamuziki mkubwa kama Harmonize ni kitu cha kushukuru Mungu, Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Na jana tumewaona wamepeana mkono. Mwanzo wa Harmonize ilikuwa ni ngumu sana kumpa mkono Diamond, lakini tumeona amepokea mkono wa Diamond pale.
Harmonize hivi amejipanga. Tangia nimeona na Harmonize nikaanza kumwelekeza mazingira, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, mkono toa, usiogope. Kwa Harmonize hana wasiwasi na kumpa mkono mtu kwa sababu hamna mtu anaweza kumdhuru Harmonize hata siku moja. Hakuna mtu wala hatatokea mtu yote wa kumdhuru Harmonize kwa jinsi tulivyojipanga.
Kwa hiyo hapo awali ni kweli Harmonize alikuwa anamuogopa Diamond?
Sio kwamba alikuwa anamuogopa, ile Harmonize alikuwa ni ile heshima tu kwamba anamheshimu mtu ambaye amemsupport na amesababisha kufika pale, lakini yale mabaya siku zote mtu ukimtendea wema usimalizie kwa ubaya. Ule ubaya unafuta ule wema wote ambao umeutenda. Kwa ni kitu ambacho Harmonize alikuwa amekijenga katika akili yake namna hiyo. Lakini muhimu tu mimi jana sikuangalia, ila kuna rafiki yangu anaitwa Ability Le Boss. Tuko naye hapa Nairobi, anaitwa Ability Le Boss. Ndio akaniambia bwana, jana usiku wa jana Trace nimeangalia, lakini naona wasanii wote kama walikuwa wamepooza na wakufanya vizuri isipokuwa Harmonize. Naona kama alikuwa amechangamsha sana show nini vitu kama hivyo. Nikasema sawa, ndio hivyo muziki wa Kitanzania, na kwa sababu na kitu kama hicho ndio mara yake ya kwanza Tanzania kutokea, vikatokea katika visiwa vya Zanzibar. Kwa hiyo dosari kama hizo lazima zitokee, na ni kurupuka pia, kwa sababu kutokufanya vizuri mtu labda akili zake zilikuwa zimehamia kwenye kuhamisha magari kuhamishia Zanzibar, alisahau tu kuhamisha na majumba labda aliyopanga angeyapeleka Zanzibar, lakini kile kitendo cha kuhamisha magari na kupeleka Zanzibar ni kitendo ambacho kilimkosti, maana akili zake nyingi aliziweka kwenye kupanga namna atakavyohamisha magari, hakuziweka namna atakavyo perform. Kwa hiyo na mtu pia tamasha kama hilo likija, hebu jipange kwamba nataka ni perform hivi, nifanye hivi, nifanye hivi. Usitafute trending ya kutrendisha magari.
Lakini ndo kitu ambacho pia Harmonize kimemvutia kwa showbiz za Diamond kuja na magari Zanzibar, kitu ambacho kwa msanii kama Diamond ama Harmonize lazima afanye hivyo kuonyesha ile kwamba na yeye ni msanii mkubwa, kwa sababu wasanii wakubwa kutoka Afrika walikuwepo pale, kina Rema, kina D'banj. Kwa hiyo ni kama vile Diamond amefanya showbiz. Kwa hiyo hilo hujaliona Ustaz Juma?
Sasa kisiwa kama kile, wewe ni mtu mkubwa sana. Hayo mambo yalikuwa, kwani Zanzibar kuna magari zaidi ya hayo?
Mnifahamu? Zanzibar ni kisiwa, kuna watu wana pesa sana. Ni kisiwa ambacho Mwenyezi Mungu amekijalia baraka, ni kisiwa ambacho Mwenyezi Mungu amekitajia matajiri wa pale, ni matajiri wema, wana magari makubwa na mazuri. Kwa hiyo alikuwa ana uwezo wa kuorganize tu kupata gari nzuri za hasa Zanzibar. Gari kama hizo utatembelea wapi na wapi? Wewe ukienda pale pale kisiwani utakuwa uko busy, umefuata sharti, utakuwa hoteli mara penye umeandaliwa, utakaa na wasanii wenzako. Muda wa kuzurura na magari utaupata saa ngapi? Muda wa kuzurura na magari utaupata saa ngapi? Na wale Trace pia watakuwa walitakiwa wawe wameandaa gari zao kwamba hizi ni gari za kubeba wasanii kutoka airport kuja hotelini.
Magari yalikuwepo.
Magari?
Magari ya Trace yalikuwepo, ndo akina Harmonize walipanda, lakini kwa Diamond imekuwa ni tofauti.
Ah, ndio maana tumeona kwenye kuhamisha magari amefanya vizuri, lakini kwenye kuperform kufanya vizuri.
Pengine msanii gani ambaye amefanya poa zaidi katika performance? Make majina ambayo yamependekezwa ni Diamond pamoja na Harmonize wamefanya poa sana, na msanii kutoka Kenya Bien, moja kati ya wasanii ambaye amefanya poa zaidi, lakini watu wamekuwa wakimpona sana Marioo kwamba amefanya show ya kawaida, kina Zuchu wamefanya show ya kawaida, lakini kwa Diamond pamoja na Marioo, I mean pamoja na Harmonize kwa Tanzania wamefanya poa zaidi.
Ah, usitangulize kwa jina hilo, anza kusema Harmonize ndio amefanya poa akafuatia mwingine. Kwa lazima inatokea, unajua mtu kufanya poa inategemea na mapenzi ya watu. Mtu akikupenda sana, hata kama ukifanya sio poa, utaonekana umefanya poa.
Kwa hiyo performance ya kwa performance ya Diamond ni ya kawaida sana. Kwa hiyo
Ya kawaida sana kwa jina ambalo alilonalo, alitakiwa afanye show kubwa zaidi ya hiyo, kwa sababu kuna wasanii wakubwa wengi wamekuja, alitakiwa aonyeshe ukubwa wake, lakini performance yake ni ya kawaida sana sana sana. Mtu ambaye nimeona amefanya performance kubwa zaidi ni Harmonize, maana Harmonize amecheza mpaka akaanguka.
Ile si ndio staili yake ambayo anaitumiaga Harmonize, lakini ostazi
Iwe staili siwe staili, lakini muhimu ni kwamba ameanguka, ameanguka hajaanguka.
Si ndio staili yake ya kuanguka ile?
Eh?
Ile ndio style, ile ndio staili yake ya kuanguka.
Ameanguka hajaanguka. Kwa hiyo staili yake ni ya kuanguka, alafu akaamka.
Akaamka.
Basi ndio ujue amefanya show nzuri. Kama mtu amefanya show mpaka akaanguka alafu akaamka, bonge la show hilo.
Kwa hiyo kipimo cha kumtambua msanii aliyefanya show kubwa ama amefanya poa katika show ni kucheza ama namna ambavyo kijiji kinavyoitika ama ni kumaintain stage?
Vile anavyo maintain stage na watu wakakubaliana na jinsi anavyo maintain stage.
Okay, sawa Stars.